Kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze amebainisha kuwa muda utakuwa mwalimu mzuri japo ataanza na vipindi 7 tofauti kubaini timu yake kabla ya mchezo wa kwanza kuiongoza timu hiyo. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia umetana notification. Kama ndo mara ya kwanza unakaa unapitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, leo mezani hapa nina habari ambayo inaniambia kwamba Kaze kucheza na muda Yanga Sport Club. Ni kwamba kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze amebainisha kuwa muda utakuwa mwalimu mzuri japo ataanza na vipindi 7 tofauti kubadili timu yake mpya kabla mchezo wa kwanza kuiongoza. Yanga ilimpokea Kaze juzi usiku kwa ajili ya kuchukua mikoba ya Zlatko aliyetimuliwa mwezi uliopita kutokana na kile kilichodaiwa kuwa timu ilikuwa haina soka la mvuto. Na Kaze ambaye alisaini jana mkataba wa miaka 2 kuwanoa mabingwa hao wa kihistoria atakuwa na kazi ya ziada kuwafurahisha mashabiki wa timu hiyo iliyokosa ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo. Lakini raia huyo wa Burundi hana wasiwasi na kikosi alicho nacho, akisisitiza kuwa Yanga inahitaji ubingwa na ndiyo matarajio ya uongozi na mashabiki wa miamba hiyo ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Anasema nina muda mfupi wa kufanya mazoezi na timu na kuingiza vitu vipya kabla mchezo wangu wa kwanza wa ligi kuu kama kocha wa Yanga, lakini kuna mambo ya msingi zaidi ya kuanza nayo. Tutacheza na Polisi Tanzania mchezo ujao ambao nitakuwa na muda mfupi na timu. Kwangu utakuwa ni mchezo mgumu zaidi kutokana na ugeni, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Anasema kutokana na muda nitaanza na nitakuwa na vipindi 7 ambayo ni season, lakini vya mazoezi itakuwa ngumu kubadilika sana dhidi ya Police, lakini kuanzia hapo nitakuwa na wakati mzuri, alisema nyota huyo wa zamani wa Pierre Louis Rwagasore FC. Akizungumzia aina ya kikosi alichonacho, alisema wachezaji wote aliwaona na alihusika katika kutoa ushauri wa kununuliwa kwao isipokuwa kwa Kalinyo pekee, hivyo anaamini wanakosa mambo kadhaa ya msingi. Nukuu, anasema karibu wote nilihusika katika kununuliwa kwao na ni vijana ambao wanahitaji tu vitu vichache ikiwamo utimamu wa miili yao kwa ajili ya mechi za ligi kuu na zote kimashindano. Kama nilivyotangulia kusema, itakuwa ngumu kwa muda mfupi kutokana ama kuona kila kitu dhidi ya Polisi, lakini kadri muda unavyozidi kwenda naamini kutakuwa na mabadiliko yanayoonekana, alisema kocha huyo bora wa Burundi wa msimu wa 2010 2011. Akizungumza matarajio yake kwa sasa, kocha huyo wa zamani wa Mukura Victory Sports ya Rwanda alisema kuwa kwa timu kubwa kama Yanga siku zote matarajio ni ubingwa, hivyo na atafanya kila liwezekanalo kutimiza hilo. Yanga itacheza na Polisi Tanzania Oktoba 22 kabla ya kwenda Mwanza kucheza na KMC waliobadili uwanja. Italazimika kutoka Mwanza kufuata Biashara United ya Mara kabla ya kucheza na Gwambina katika mchezo utakaofuata. Lakini macho na mashabiki wengi wa soka ni kuona jinsi Yanga itakavyoivaa Simba ikiwa chini ya Kaze, ambaye kwake itakuwa nafasi nzuri kucheza mechi nyingi kabla ya kukutana na watani. Mechi na Simba ni miongoni mwa mechi zinazompa presha kocha huyo wa Burundi mwenye miaka 40 kwa sasa. Anasema anafahamu kuwa mechi dhidi ya Simba ndio mechi kubwa zaidi kwa Tanzania, lakini kwa sasa nikisema nafikiria hivyo ama hiyo nitakuwa sisemi ukweli. Bado kuna mechi za kucheza na kila mechi kwa sasa ni kama fainali kwetu, aliongezea Cedric Kaze huyo ambaye ametua na kusaini mkataba pale Jangwani. Anaambiwa sasa macho yake ana vipindi 7 ya kuhakikisha anainoa vizuri Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine, naambia soka tamu la Chama la shtua. Kwa nini? Ni kwamba Clatous Chama kwa sasa yupo kwao Zambia kufuatilia passport yake kama ilivyo kwa beki Pascal Wawa aliyetimkia kwao Ivory Coast, lakini Unaambiwa soka ambalo kiungo huyo ameonyesha tangu atue nchini limewashtua mpaka mastaa wa zamani wa klabu hiyo waliochambua. Chama alijiunga na Simba Julai mwaka juzi na amekuwa chachu ya mafanikio ya kikosi cha Msimbazi kilichotoa ubingwa msimu miwili mfululizo, kubeba kombe la FA na kufika robo fainali ya mabingwa Afrika msimu wa 2018-19. Soka lake la kampa kampa tena, kumiliki mpira na zile pasi za mwisho visigino zimekuwa zikiwakosha wengi kiasi cha wapinzani wao wa jadi Yanga kumtamani awe katika kikosi chao, licha ya mwenyewe kusisitiza ataendelea kukipigia Msimbazi. Katika ligi ya msimu huu Chama amehusika na mabao 5 akifunga mawili na kuasisti 3 na kuwafanya baadhi ya mastaa wa zamani wa Simba Shekan Rashid, Thomas Kipese na Amri Kiemba kudai kuwa kati ya nyota wa kigeni wa miaka ya karibuni jamaa katisha mbaya. Anasema Chama hatari sana yule mtu, yaani miguu yake kama mikono, anaweza kufanya chochote uwanjani ambapo kina msaada kwa timu, anakupa burudani uwanjani, ana uwezo mkubwa wa kuamua matokeo ya timu yake, ni mchezaji wa aina yake, na shinda hata nimwelezee, ila katika sajili za Simba hivi karibuni aisee, hapa wamepiga wamelamba dume, hakuna kunaga kama yeye kwa sasa, alisema Shekan aliyehamishia maskani yake Sweden. Lakini winga aliyewahi kupiga Yanga Kipese alisema kati ya wachezaji wanaocheza soka la kulipwa nchini Chama ndiye anayemkuna kutokana na udambudambu alionao mguuni kwake, lakini kuwa msaada mkubwa kwa Simba. Kipese alisema licha ya muonekano wa mwili wake kuwa mdogo, lakini akili yake anasema akili yake maamuzi ni makubwa, yeye kusaidia timu katika nyakati ngumu. Kwa upande wa Kiemba alisema Chama anatumia akili kubwa katika kazi yake kusaidia timu kucheza kwa uhuru. Anasema ndiye kiungo bora aliyemuona kwenye ligi kuu bara kwa sasa, kwani anapambana, anajipambanua katika majukumu yake kikamili, mpira kutoka pasi, kumiliki mpira, kufunga, vitu vyote hivyo anavyo, alisema Kiemba. Aina ya uchezaji ule wachezaji wa timu pinzani wasipotumia akili kumkaba wanaweza wakawa wanasababisha faulo, kwani anaweza kuona anatoa mpira kwa mtu gani na akaweza kushinda. Amri Kiemba huyo, nakwambia huyu jamani hatari. Wamkabe, wanapomkaba lazima uwe makini sana. Sawa sawa bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini pia mmetana notification. Kama bado huja subscribe, alafu ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Kumbuka ni masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Instagram kule tufuatilia ni Talent Online TV kwa habari masaa 24 siku 7 za wiki, tunahakikisha kwamba tunakusogezea habari zetu zote. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia usisahau ku like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Asante, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.